Communities in Nairobi for this great cause.
Kwingineko ni kwamba tuelekee magharibi mwa Kenya ambapo Wekesa Barasa alifunga bao muhimu sana kwa timu ya Rockstar FC ambayo ilisaidia kuitandika timu ya Nakira FC kwenye mechi ya ligi ya divisheni ya pili katika ukanda wa magharibi mwa Kenya ikiwa ni ligi ya Zone B, na ambapo hapo siku ya Jumapili walipata ushindi huo. Timu hii ya Rockstar ndio mabingwa wa msimu uliopita, ingawaje hawajafanya vizuri msimu huu, wamepata ufadhili wa shilingi 250,000 na kampeni ya Tujiamini ya SportPesa kwa msimu mzima, na hivyo vilevile watapewa sare na wanasaka kabisa kuvuka daraja hadi kuingia NSL ili kuvuka daraja zaidi na kuingia kwenye ligi kuu ya taifa. Hebu tazama walivyotuzwa hapo jana kwenye mechi ambayo ilikuwa ni ya muhimu sana kwenye ligi hiyo ya divisheni ya pili.
Tumefurahi sana, umekuja wakati ambao unafaa wa kutusaidia sisi. Tumekuwa tunang'ang'ana katika ligi, tumekuwa tunaenda game za away, tunakuja tunajipata hatuna pesa ambazo tunaweza kujisaidia tukienda game za away, lakini wamekuja wakati ambao unafaa, tunaweza tukacheza hata tukapatikana hapa NSL, waweze kutusaidia tena kama vile wanasaidia timu ya raga, kama vile wanatusaidia Gor Mahia. Pia sisi tunajua tunajituma sisi kama maplayer, imekuja wakati ambao unafaa tujitume.
Huu ufadhili utatusaidia sana kwa sisi kukuwa promoted, especially now through hard work yetu itatusaidia sana kucheza tupromotiwe kwa hii, tutoke hii regional tucheze Div 2.
So to me, in terms of management of the team, I think we are going to have the easiest time to manage this team now that we will not no longer be thinking about resources. We'll have an easy time to facilitate our players from one place to the other. I believe we are no longer going to ferry our players on motorbikes, and therefore I want to encourage Timiza and SportPesa and every other partner who has been involved in this, including DB Africa, to really work with us along the way. And I think we are promising to be the grass ambassadors, not just here in Kamukuywa, but in the entire Western region and even nationwide. And so I really want to appreciate that gesture from Tujiamini.
Basi tuangazie mashindano ya taekwondo. Maandalizi ya mashindano ya ITF.